Wakulima, mmesikiliza maelekezo ambayo yametolewa hapa na balozi wetu wa Pamba Mheshimiwa Aggrey Mwanri, ambaye kwa kweli sisi tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumeona ametoa mfano wa namna wa kupulizia dawa kwa kutumia hiyo
Matabi na kadogoo.
matabi Na kadogoo, na wote hapa mmeshuhudia. Wito wangu kwenu, tutumie nafasi hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mwanri, mafunzo ambayo yameonyeshwa hapa kwa vitendo kwenye shamba hili, na tayari kwenye shamba hili tunaona tayari wadudu wameshaingia, lakini pamba ukiangalia inavutia na inapendeza. Sisi
Unaona eh? Kwa nini? Natafuta upeo mpana zaidi wa kuchanganya na lita 14 zilizobakia. Mkuu, ukichukua zile mils 100 nikazidampu moja kwa moja kwenye lita zipatazo 16, mchanganyiko na mkorogo na mkoleo utakuwa ni tofauti. Lakini nikishapata sasa dawa hii, kwa maana ya sumu, mils 100 nikachanganya na lita 2, ninapokuja kuchanganya na mils na lita nyingine 14 zilizobakia, nitapatia zaidi kwenye kukoroga, kwenye kukolea na kadhalika. Kwa hiyo unafanya namna hiyo. Shamaliza hivi, unafungua. Unafungua. Unaona eh? Unachukua lita zilizobakia sasa 14 ili kupata lita 16.
Serikali tungetamani tuone mkulima huyu anafaidika na kazi aliyoifanya kubwa. Kwa hiyo wito wetu kwenu, kwanza nyinyi wote ambao mmefika hapa na mmeshuhudia zoezi hili, tunaomba na nyinyi mkawe mabalozi kwenye shughuli hii ya upuliziaji wa dawa, kwa sababu hiki ndio kipindi cha kuiokoa dawa na maangamizi ya wadudu hawa. Niwaombe maelekezo yote ambayo yametolewa tuyafuate, lakini kwa wale ambao watakuwa hawajashiriki hapa, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kukutana nao kwenye mikutano kule, watapewa maelezo kama mlivyopewa nyinyi, lakini wengine hawataona ile kwa vitendo kama nyinyi ambavyo mmeshuhudia hapa. Tuwaombe msaidiane, lakini na vile vitundu vya kupulizia mmeambiwa vipo vile vikubwa ambavyo tunatumia kwenye kuoshea ng'ombe, vile havifai. Tumeelezwa kuna vile vya njano, tena sijui kako wapi kamoja wapo.
Hapo Hapo.
Hivi hapo. Tunaambiwa kwamba dawa inatakiwa itoke kama mvuke. Hiyo ndio inakusaidia zaidi kuangamiza wadudu ambao wapo, lakini itashika kwenye majani yote ya juu na chini, na sio hii hapa. Manake ukitumia hii dawa asilimia kubwa inamwagika chini na wadudu wote utakuwa umewaacha kwenye pamba, kwenye mmea wako. Lakini tunaambiwa muda wa kupulizia hii dawa ni kwamba tusifanye asubuhi sana wakati kuna umande, lakini tusifanye pia mchana wakati jua linawaka sana, wale wadudu wanakuwa wamejificha. Kwa hiyo tuangalie muda ambao ni mzuri wa kupulizia dawa, lakini ukiona pia kuna dalili ya mvua zinataka kunyesha, pia si vizuri muda huo kupulizia dawa. Kwa hiyo unaweza ukafanya asubuhi kama saa 4 hivi mpaka saa 5, halafu ukafanya pia jioni. Lengo letu ni kutaka kuona kwamba wananchi mnapata matokeo. Tumepita tumeona kwa kiasi kikubwa mazao yale ya chakula kama mahindi, ukame umeyaathiri kwa kiwango kikubwa sana. Eneo pekee ambalo tunategemea kwa sasa ni haya mazao ya biashara ambayo ndio yatatunusuru sisi pamoja na familia zetu. Tutakapokuwa tumepata, tumevuna pamba, tumeuza. Na mwaka jana nimeambiwa kwamba bei zilikuwa nzuri sana, 2000 kwa kilo. Manake 2000 kwa kilo, kama eka moja hii utapata vizuri, wewe ni Bakhresa mdogo huku kwenye wilaya yetu ya Kwimba.
Dangote.
Utapata pesa ya kuvaa, utapata pesa ya kununua chakula kama ukupata kwenye mahindi, lakini utapata pesa pia ya kujiwekea akiba zaidi, lakini hata kuboresha pia maisha yetu na makazi yetu tunayoishi. Na hilo ndio lengo la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuja huku, balozi wetu ameeleza vizuri. Kwa sasa kwa wale ambao wanachanganya Mazao kwa maana ya pamba na mahindi tutawaacha, lakini kuanzia mwezi wa 7 tutafanya operation kali. Lakini na wale wanaoacha yale maotea, tunataka tuzingatie maelekezo yanayotolewa na maafisa ugani wetu. Na tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana wakati nikiwa Mwanza, tumepokea pikipiki kwa ajili ya wilaya yetu ya Kwimba kwa maafisa ugani ambao sasa watakuwa wanafika moja kwa moja kwenye mashamba, na nitakutana nao pia niwape maelekezo mahususi hasa kwenye kipindi hiki ambacho sasa tuko kwenye kudhibiti wadudu, ili tije ionekane, kwa sababu kwa mtu ambaye amelima shamba kama hili la ekari moja na pamba imestawi namna hii, itakapofika kipindi cha mavuno alafu ukashindwa kuvuna, moja kwa moja unaweza ukakata tamaa. Na sisi tunataka tuifanye pamba liwe ndio zao kuu la biashara kwenye wilaya yetu ya Kwimba. Mazao mengine kama choroko, dengu na mengine yote yanayofanana na hayo tutaendelea kulima, lakini hili tunataka tulifanye liwe zao kuu la biashara. Na kwa kuanzia mwakani nitakavyokuwepo hapa, kila mwananchi atatakiwa kulima mazao ya chakula, lakini lazima angalau kwa kuanzia awe hata na heka moja ya shamba la pamba. Tunataka tubadilishe maisha ya watu. Mimi sitamani kuona familia ipo haina hata kuku, haina hata mbuzi. Haiwezekani.